Watu wawili wamethibitishwa kufariki na wengine 57 kuokolewa kutoka kwenye boma la kanisa kijiji cha Opapo eneo la Rongo, kaunti ya Migori, kufuatia mzozo kati ya maafisa wa usalama na waumini wa kanisa hilo. Vurugu ilizuka baada ya mazishi yenye utata ya muumini mmoja wa kanisa hilo yanayodaiwa kufanywa bila idhini rasmi. Hali ya taharuki ilitanda wakati familia ya afisa wa GSU aliyefariki, ambaye pia alikuwa mshirika wa kanisa hilo, ilipovamia jumba hilo wiki jana pamoja na wakazi wa eneo hilo kwa lengo la kuufukua mwili huo. Shambulizi hilo liligeuka kuwa vurugu huku waumini kadhaa wakipata majeraha mabaya. Cha kusikitisha, wawili kati yao walifariki baadaye baada ya kukataa matibabu kwa sababu ya imani yao ambayo inakataza huduma ya hospitali na kutegemea tu uponyaji wa kimungu. Jacinta Nyachiweo, binti wa mmoja wa marehemu, alisimulia masaibu yao.
Lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because there will be postmortem. So tutangojea mpaka postmortem ifanywe ndio tujue nini kimefanya wakapoteza maisha.
Previous week on Friday, there was chaos that the people of Kano and the people of the area of Kamagambo stormed the church compound chaosly, forcefully. They brought down the wall of the church. They entered here, began brutalizing people. They beat us up.
Hapa kufuata sheria, tuko hapa kulinda imani yetu, na kama imani yetu inavunjikwa, sasa tutaona ni nini inatakikana. Sahii mmepoteza mmoja wetu, na huyo mwingine hatujui pia inaenda kupotea. Ikiwa watu watafuata sheria ya serikali, tujue ni serikali, na ikiwa watu watafanya vile wanataka, watuambie wanataka hivyo, na kama wanataka kutuua, we are ready to die all of us, lakini tulinde imani ya Mungu.
Mawakili wa hospitali ya Mediheal wamejitetea.